Nachukua fursa hii Bwana Gavana, nikushukuru sana leo kwa kuweza kutoa basari kwa hawa wazazi ili watoto waweze kusoma. Najua wazazi wengi wamefuatia mitihani mikubwa toka wakati wa korona, biashara ziliharibika, maisha yakawa mabaya sana. Lakini gavana, mimi hata nikiona watoto wanaimba hapa wakisema umefanya jambo la maana sana kuwapa chakula, hizi ni roho za malaika na dua wanazokuombea inshallah biidhni Rahman zitafika kwa Mwenyezi Mungu na zitarudi kwako.
Wakaazi, wazazi ambao nawapenda nyote na viongozi wote, nataka kusema, wanasema Kiingereza, education is not just a preparation for life, but education is life itself. Yani elimu haikutengezei tu maisha, lakini elimu ni maisha. And education is something that no one can take it from you. The fact that you are educated, you have that education, ama una hiyo elimu, utakaa nayo na ni akiba yako milele na milele.
For us to be able to increase the number of students, we need more kitchens. So I have instructed that they have to look at ways of putting up a kitchen that is going to be in the Mvita constituency, another one going to be in Likoni, and finally another one in Changamwe and Jomvu. Right now, we are the first county in the whole of Kenya that came up with this exciting program where our students are getting free food at ECD level. We now want to ensure that we increase this to go further into community schools and schools that come from the slums.